Kina mama wanapopata uchungu usiku wanapata shida, wanahangaika sana. Juzi tu pale mama ameshindwa kuvuka pale nani, bodaboda imeshindwa kupita pale, mama akataka kujifungulia pale. Na maana ni usumbufu mkubwa, tunaomba msaada mkubwa ipatikane hata njia mbadala ili watu iwe zinapita pikipiki ili kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama wajawazito.
Adha ambayo tulikuwa tunaipata maeneo haya ikiwemo kwa wagonjwa na mama anapata wajawazito kule wanahitaji kwenda Sengerema kupata huduma ya kujifungua, inashindikana hapa. Tulikuwa tunapata shida sana kwa kweli. Pia kuna mazao huko ambayo tulikuwa tunatoa kusafirisha kupeleka Sengerema, ukifika hapo ni kushusha, gari zinakomea huku, tunaanza kusafirisha kwa gunia moja kulivusha hapa shilingi 2000. Lakini kwa sasa hivi kwa jitihada anazoonyesha mheshimiwa tumepata matumaini makubwa sana.
Hususan sisi bodaboda kuhusu ili barabara tulikuwa tunapata changamoto sana, lakini ujio wa huu Mheshimiwa Tabasamu alichokifanya ni kitu ambacho kikubwa sana kwa kweli. Amefanya kitu ambacho imeonyesha kwamba yuko pamoja na nchi na wananchi wake kiasi gani. Mvua inanyesha, tuko naye pamoja kwenye barabara kama hili, barabara kama hili inahangaika ajikuzi, lakini mpaka muda huu Mheshimiwa mbunge tunaye mpaka muda huu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie sana, mwepushe na wabaya ambao watakaoenda kumfuatilia.
Adha tuliyokuwa tunaipata kwenye barabara yetu hii ya Kishinda kwenda Sengerema, changamoto ilikuwa ni kubwa sana, hasa nyakati zote, yani kuanzia wakati huu wa mvua mpaka kipindi hiki tulichonacho, barabara ilikuwa haipitiki. Ila leo tunampongeza Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge kwa juhudi aliyoionyesha hapa. Tunapambana na wananchi kwa ajili ya kuirekebisha hii barabara. Pia barabara yetu hii ilikuwa inatusaidia sana, hasa kwa wale wagonjwa wanaokwenda kutibiwa hasa hospitali za wilaya na wale wazee, na sana sana usafiri kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Katika kata hii ya Kishinda nilikuwa nafanya ziara ya kukagua pamoja na injinia wa mkoa kukagua barabara zote za TANROADS ambazo hazipitiki. Sasa kwa hali hiyo nimeshughulika nazo hizi barabara kuanzia Kamanga, Busisi, Buyagu, Ngoma, Ikoni, Sima. Lakini barabara hii ilikuwa ina changamoto kubwa zaidi ya barabara zote. Ni kwamba barabara hii ilikuwa inazuia kata zaidi ya kata 4 kupitika. Hapa tuna kata ya Kishinda, kata ya Buyagu, kata ya Bitoto na kata ya Sima kuunganisha katika kwenda Buyagu. Sasa tuko hapa na wananchi, tumeamua sasa tufanye kazi na wananchi kwa pamoja. Tunapanga mawe, mchanga na molam kuhakikisha barabara zinapita. Na washukuru wananchi wa kata ya Kishinda kupitia mheshimiwa diwani wao Shokolo, mwenyekiti wa CCM wa kata, katibu wa kata, mtendaji wa kata wa serikali. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi hizi na wao kwa ujumla. Kama unavyoona wananchi wamekubali kufanya kazi hii, japo leo ni siku ya mapumziko, siku ya Jumapili, na kesho tarehe 1 wameona waingie kazini. Kwa hiyo tunatumia matipa ya kukodi kuhakikisha hii njia tunaifungua, watu wa Bitoto waweze kupita njia hii kupitia Mami ili waweze kwenda Sengerema, kwa sababu Bitoto haipitiki kabisa kata hiyo moja.
Ndio hiki kimenifurahisha mno cha mheshimiwa mbunge wetu kuja kusimama kuhakikisha kwamba anafanikisha barabara hii ambayo imekatika, walau wananchi wake waweze kupita. Tunataka wabunge wa namna hii, wabunge wa vitendo, sio wabunge wa majukwaani. Wanakuja wanaomba kura, baadaye wanaondoka, sisi tunakaa na shida. Tunataka wabunge wa uwajibikaji kama Mheshimiwa Tabasamu. Kwa kweli apokee maua yake.